From Shalkido has been sacrificed. I've seen theories from he has been used. Theories from whatever has happened to him has been planned. Many theories. And apart from that one, you'll see a lot of people say, so sad, it is so sad, it is painful. And when he was asking for
Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. Leo jana tumepata msiba wa mmoja wa TikTok, ni mwimbaji, but guys, vitu zimejitokeza mingi mingi mingi, mpaka Oga Obinna analalamikia watu. Watu wanasema Oga Obinna ndio alitoa huyo kijana kafara, mara Eric Omondi ndio alitoa huyo kijana kafara. But guys, saa ingine unatag mtu anakosa kukusaidia kwa sababu ya watu vile wana behave guys. Sometimes tukuange serious kwa vitu zenye ziko serious. Huu kijana kutoka kitambo alikuwa ameandawa na roho ya kifo. Kuna video alikuwa anasema alikuwa amenunua kasketi yake, alikuwa amejinunulia sanduku yake ya kuzikwa, yaani alikuwa anataka kujibaia. Sometimes mnaonanga mtu madhabahu ya kwao inamfuatanga, but some people, some comment, watu wanakuanga tu, yaani mtu anakuanga tu acha comment. Ndio nimejua hii dunia, kama unaona uko peke yako, uko peke yako. Yaani kuna watu wako na vitu zao tofauti na akili hizi za watu ziko tofauti sana. Unaingia kwa video ya mtu, una comment, unasema wewe Obinna wewe ndio umetoa sacrifice. Hiyo kitu haijanifurahisha, hiyo kitu si poa. Huyu kijana kutoka kitambo ni kama familia yao pia, ni kama familia yao huwezi sema ni wazuri. Unajua kuna pepo inaweza kutumwa kwako, unaweza tumiwa mtu msaidie aondoke, kisha hiyo uambiwe wewe ndio umemmaliza kwa sababu ya zile pepo zimetumwa kule. Msione kama hao watu wenye wako na majini wala wachawi wanakuanga wajinga. So guys, hii huyu kijana amekufa, amekufa na ajali ya barabarani, na inasemekana hiyo siku walikuwa na Obinna akamjazia mafuta arudi nyumbani. Alafu kuna wakati huyu kijana alikuwa anaomba msaada, alikuwa anataka hata kujiua, akaomba msaada Obinna. Wakati alikuwa anaomba msaada, Obinna ndio aliinuka akamsaidia. Watu wengine wote mulishindwa tu kabisa na kusaidiwa. Alafu watu wanakata kapati kadogo tu kenye huyu kijana alisema hata leo nikifa siwezi kukusahau, kwa sababu amemsaidia. Watu wanauliza ati mbona alisema hivyo. Guys, kuna kitu kifo, kuna kitu huo inasukuma mtu anaanza kuongea hata kama bado ako, hata kama utakaa pengine miaka 5 kitambo ukufe, hakuna mtu huwa anajua kifo. So watu wanalaumu Obinna. So hii kwa mimi mtandao ni watu wangapi Obinna amesaidia? Wengi. Tukiona timu Sisi kwa Sisi, Eric Omondi amesaidia watu wangapi? Watu wengi. But mbona binadamu hawana shukurani? Sometimes kitambo rekodi video, kitambo comment, fikiria kwanza una comment aje juu huyo mtu alijitolea kusaidia mtu, na hakuna mtu ulipo Obinna kusaidia mtu. Obinna ni mtu mwenye amejisimamisha na pesa. YouTube inalipa guys. Mkiangalia ile Obinna pesa anapatanga kwa YouTube ni more than million per month. So ni mtu mwenye amejieza na kulingana na biashara zake zingine na advertise zake zingine. Eric Omondi tunamjua kutoka kitambo, ni mtu mwenye ako na pesa yake, hata sahii anaweza chukua hata milioni 1 akupatie na usisikie kama amekupatia kitu. Au ni watu wenye wamejieza. Na saa ingine pia mkumbukange, majini haichukuangi kila mtu wenye we unafikiria tu amechukua. Obinna alikuwa anaongea akiwa na uchungu sana, na hiyo kitu pia nimesikia tu uchungu sana vile alikuwa anaongea kwa hiyo video. Anasema mnasema ninamtoa mtu sadaka. Ni wakati wangapi huyu mtu alikuwa na shida na hamkuchangisha, hamkumchukua, amemchukua mmemweka kama mtoto wake. So guys, sometimes before comment think twice, kwa sababu unaona unatagi mtu akusaidie. Unaona kama kwa mfano, wacheni niwapeleke kama kwa Kaluma Boy. Kuna huu mzee, huu kijana, wacha tule ni muite kijana, anatoka Tanzania, anaitwa Chief Godlove. Chief Godlove alikuwa anataka kuenda kwa kina Kaluma.
But hakuweza kuenda kwa sababu ya behavior za Kaluma, za Wakenya na komendi zao. Watu walikuwa na komenti wanasema unakuja kwetu mtoe kijana wetu kafara, na yeye kwa sababu yeye ni mtu anafikiria vizuri, akaketi chini na mawazo yake akasema sitaenda Kenya, kitu ikifanyika watasema ni mimi, huyo mzee akifa watasema ni mimi. Na ni kweli ile siku yenye walienda huko kwa hiyo kwa Kaluma Boy, kuna kijana wa pikipiki pia pale aliweza kuaga, na wakati huo kijana aliweza kuaga, watu wakaanza kusema huyo Kaluma Boy ndio amemtoa sacrifice baba yake ndio apone. Unaona vitu kama hizo. Sasa Chief Godlove aliponea kutoenda Kenya. Leo hii kama angekuwa ameenda Kenya wangesema yeye ndio amemtoa yule kijana kafara. So sometimes guys, before you talk think twice, before you comment think twice. Unajua heri kufikirianga kwanza kuliko kufanya kitu. So huyu kijana wakati wake ulikuwa umefika, na mauti ikikumba mtu huwezi jua alifanyika nini. Yeye na Mungu wake ndio anajua, hata yeye mwenyewe hajui, Mungu mwenyewe ndio anajua. Na kama ni sadaka, kama imetoka kwa upande wa kwao, Mungu mwenyewe ndio anajua. Sometimes unatagi mtu akusaidie, mtu anashindwa atakusaidia aje. Ndio unaona watu unatagi mtu anakosa kukusaidia. Sahii ngoja uone mambo ya kusaidia mtu itapungua. Manake kwa mfano Mama Gift anaomba msaada kupeleka mtoto wake India. Kuna huu Pastor Ben alisema hiyo tukimaliza hiyo Jumapili, Jumatatu Mama Gift ataenda India. Kwa mfano Mama Gift aende India na akose mtoto akose kurudi, kwa mfano napeana mfano. Aende India na mtoto akufie kule akose kurudi, watasema Pastor Ben ndio amemtoa sadaka. Yaani watu hawananga mambo mazuri na mabaya. Alafu wale wenye huwa wanaharibia watu, baadaye mtu utakuja kuomba msaada, nani atakusaidia na ushaharibu? So sometimes mtu akiamua kusaidia, wacheni asaidie. Anaitwa Shalnido, I don't know Shalnido or whatever. Hiyo ilikuwa kifo yake ilikuwa imetimia. So hakuna vile ingekuwa na hakuna vile Mungu ungepinga. Hakuna vile mtu angepinga mwanadamu. Saa ingine yani unaona kuna mtu pale anataka kusaidiwa but Obinna atakunja mkono. Mimi niko na uhakika atakuwa anachukua watu wa interview peke yake, si watu wenye anasaidia. Ndio unaona sometimes anavukanga mpaka anaenda hata Tanzania kuchukua wasanii huko hawaoji. Juu wa Kenya nyinyi mkisaidiwa mnasema ni sacrifice. Kuna watu wenye wanakuanga na majini na kuna watu wananga majini. Alafu majini pia ni mwerevu, msione kama majini ni mjinga. Sio kila majini inakula kila mtu na nini. Kama ni hivyo hii Gulf tungekuwa si wote tumetolewa sadaka. Wacha nijipatie kwa mfano hii Gulf. Hii Saudi Arabia yote ukiingia kwa kila boma. Either hii boma yangu haina mashetani, but najua kuna msichana ameolewa hapa kwao kuna majini. Na hiyo kwa hiyo boma kuna kandama. Wanafanya kazi wakienda nyumbani, unapewa mazawadi, unapewa hizi, unapewa hizi. Mbona hawakufi? Ingekuwa ni hivyo kila mtu saa hii Gulf yenye tuko, ingekuwa watu wengi wamesafirishwa kama wamekufa na majini. So sio kila mtu wa kutolea sadaka na sio kila mtu anatoanga sadaka popote pale. So saa ingine ukiona mtu akisaidia, Obinna alifanya kazi yake nzuri na akaona hiyo siku, wacha amwekee mafuta, wacha amwekee mafuta aweze kunifanya nini, aweze kuenda nyumbani. Na hivyo ndio ajali ilimpata, kwa sababu hiyo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. So saa ingine tulaumu pia sisi. Itafika wakati mwingine mtu atagi Obinna hakuji. Kama mtu akikuja akiwasaidia mnasema ni majini, atasaidia aje? Ataepa. Ataona tu acha asaidie wale wenye anajua wa karibu, kuliko uchukue mtu akikufa mikononi mwako unaambiwa ni majini. Sasa chochote kikafanikia hata Kaluma. Kaluma sai utasikia walimtoa sadaka. Unapewa misaada ni ya sadaka. Oh sijui, but yule mtu anapeangwa na ajali na hataki kujua. Huyo mtu anaendanga mbali na anapatanga pesa. So hii kifo ya huyu kijana ilikuja tu guys. Tuache kupatia Obinna stress nyingi, ni kafara, sijui Omodi alimchukulia pikipiki ni kafara, hapana. Timu Sisi kwa Sisi waliamka wakasema wambaie pikipiki na akabaiwa. Baraka zinakujanga tofauti, si baraka zote zinafanana. Wale wenye walimsaidia Shalnido ni sawa, wale wenye hawakuweza kumsaidia ni sawa.
Tuache arrest in peace guys, tuache arrest in peace juu hata hiyo siku Obinna angejua huyu kijana atapata ajali, na hiyo siku akapigiwa simu na madaktari, akajaribu vile inawezekana, alikuwa kwa simu mpaka usiku. Je, kama ingekuwa ni Sandaka si angekosa kuchukua simu? Sometimes guys, tupatie mtu maua yake akishafanya vizuri. Obinna alifanya vizuri, Eric Omondi alifanya vizuri, wacha tuwapatie maua yao kuliko kushinda tukiwalaumu. Hiyo video ya nani inauma sana. Ukisikiza hata we mwenyewe unasikia ni mtu mwenye ako na uchungu moyoni mwake. Haifai hivyo. So guys, continue to subscribe, like, comment, share na wapenda.